Na wachezaji wanne kutoka Mwanza tunakuja huku. Nimeona message za wanayanga nyingi DM. Kwanza kwa Azizi, nimeona DM nyingi kwa Aucho. Yaani mtu anaenda DM ya Azizi anamwambia ili goli ungelihifadhi. Kweli yani mtu kamwandikia Azizi kwamba ili goli la Singida ungelihifadhi ili ungelitumia Jumamosi. Pa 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 izungushie kule. Yaani mwana Yanga kaona pale Singida hajaenjoy. Aitakaje kuenjoy kwa Mkapa ule mzunguko uende ule. Sio atapangwa nani sasa na mtihani huu. Yaani itakuwa izunguke ile, anataka iende Jumamosi, sio? Kwa hiyo tunapokwenda kuzungumza na wachezaji, na mimi yani mngeweza kunisikiza hata mara moja tu mkaniheshimu mwenyekiti wenu. Wiki hii msiwafuate DM wachezaji, hebu waacheni. Yaani msiwafuate kule mkawapa pressure, hebu waacheni. Maana ni mabingwa kuzama DM. Na kuna mtu mmoja hawezi kuamini kamuomba Azizi apige tobo Jumamosi. Kabisa, yani kana DM hiyo master key Jumamosi piga tobo mtu. Ni nzuri, mnawapenda wachezaji wenu, lakini kuelekea dabi ya Jumamosi, hebu kidogo msiwachanganye, msiwatumie message nyingi. Si upiga mtu 10, piga DM leteni mimi kama zipo. Nyie njoni kwangu leteni hizo DM. Lakini mtu waache wachezaji kidogo wajiandae na hili jambo la Jumamosi. Tuwaache, yani wakiingia huku mitandaoni wakute ni mauzo ya ticket, wana Yanga tunapendeza, tunaimba mtaani na tunasherehekea, tunajiandaa kwenda uwanjani. Yaani tuwahamasishe very positive kwamba tuko tayari kusimama na nyie kutugea ushindi siku ya Jumamosi. Kwa hiyo kama mna DM na ujumbe leteni kwangu, nawaomba nitafikisha. Wiki hii tuwaache kidogo players wajiandae kule Avic Town. Tumerejea leo kutoka Mwanza na leo ni siku ya mapumziko kwenye kikosi. Kesho kikosi kinarejea Avic Town na maandalizi yanaanza hapo hapo kuielekea mechi ya Jumamosi. Najua mna swali kuhusu wachezaji ambao hamjawaona na taarifa zinasema ni majeruhi. Niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, sisi kama uongozi wa klabu ya Young Africans tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu kwa asilimia kubwa ambao walikuwa injury wengi wameanza kurudi. Mmemuona tayari Zawadi yupo, Kibwana yupo, Aucho yupo, Yao pia amesharudi, yuko fit alhamdulillah. Tulikuwa na injury ndogo ya Kennedy Musonda, tukawa na recovery kwenye stage za mwisho za Pacome Zouzoua, lakini tukasema tusiwalazimishe hawa wachezaji wacheze hizi mechi zinazofuatia, tukawatia kwenye riski kubwa zaidi. Sisi Yanga tuna squad, hatuna team. Hii kitu tukipata muda nitakuja kuwachambulia. Yanga tuna squad, hatuna team. Unaelewa? Team ni zile kauka nikuvae. Na ndio maana malalamiko ya mchoko ni mengi. Ukishakuwa na timu kauka nikuvae, yaani umeitumia asubuhi, umeitumia mchana, umeitumia jioni, hiyo ndio timu kauka nikuvae. Ila Yanga tuko na squad. Ile squad yetu kila ambaye amesajiliwa kwenye kikosi cha Yanga ana uwezo wa kucheza mechi yoyote ile na akatugia matokeo mazuri. Mechi yoyote ile ana uwezo wa kucheza akatugia matokeo mazuri. Ndio maana mmemuona sasa hivi Jonas Mkude kwenye fomu ya juu kabisa, alikuwa pata nafasi mara nyingi, amerudi kwenye fomu ya juu. Mnaona Gift Fred Ugwadu anapewa nafasi, top performance anaonyesha. Hiyo inaonyesha kwamba squad ambayo tuko nayo imesheheni ubora kwenye kila eneo. Anayepewa nafasi anaingia kwenda kukitwanga. Kwa hiyo hawa wachezaji wawili, Kennedy Musonda alikuwa na minor injury, sio ni issue kubwa, ni minor tu. Alhamdulillah yuko vizuri. Pacome profesa wa mpira, na yeye ameingia kwenye final stage ya recovery. Ukiwa ni mtaalamu wa kufungua kodi utanielewa. Kikubwa wana Yanga mjue Jumamosi pale Benjamin Mkapa, klabu yenu, timu yenu itakuja kamili. Squad ya Young Africans itakuja kamili kikubwa, itakuja kiroho mbaya, tutakuja kikatili kwa ajili ya huu mchezo wa Kariakoo Derby. Sisi Yanga mchezo huu tuna terms kwenye kategori mbili. Namba moja ni mechi ya ubingwa, Namba mbili ni mechi ya heshima. Lazima twende kikubwa kwenye mchezo huo, twende kamili, twende kikatili kupata matokeo kwenye mchezo huo. Kwa hiyo niwatoe shaka wale wote ambao mmekuwa mkinitumia message, na hii inaonyesha ni kiasi gani tuliumizwa na zile goli mbili, kwamba watu bwana, unajua tuliwachukulia poa wakapata zile mbili. Safari hii ndugu zanguni, maandalizi tuliyofanya kwenye mechi ya Mamelodi Sundowns yazidishe mara 10. Yanga ilivyojiandaa kucheza na Mamelodi Sundowns times 10, ndio tunajiandaa hivyo kucheza na Simba kwenye Kariakoo Derby mara 10. Concentration yetu, focus yetu, dhamira yetu ni kushinda huu mchezo wa Jumamosi. Wachezaji wanajua kabisa 100% mashabiki wanawaamini wanakwenda kushinda huu mchezo. Wako tayari kwa 100% kwa ajili ya hiyo kazi. Wanachokiomba kwetu mashabiki ni dua na support ya kuja Benjamin Mkapa. Haiwezekani, itakuwa jambo la ajabu tuko vizuri kwa namna hii alafu tukazidiwa idadi na watu pale Mkapa kwenye Kariakoo Derby. Tuende tukaonyeshe players wetu tuko na nyie, tushinde huu mchezo wa siku ya Jumamosi. Pekee wake una umuhimu wake na una ugumu wake. Sisi kama Yanga mpaka sasa hivi ninavyozungumza na nyie, sisi hatuitazami Simba kama nyie mnavyoitazama waandishi. Sisi Yanga tunavyoitazama Simba ni tofauti na nyie wote waandishi mnavyoitazama. Sisi tunaitazama timu Simba kama timu tishio ambayo tunawania nayo ubingwa. That's number one. Sisi kama Yanga tunaitazama Simba kama timu tishio tunayowania nayo ubingwa. That's number one. Number two, mmekuwa mkiuliza hii mechi anapewa nani? Tumeshuhudia mechi kubwa kubwa nyingi. Yanga mmekuwa utaratibu wa kumpa mchezaji mechi. Hii mechi anapewa nani? Ndugu zangu wana Yanga, hii mechi pekee wake una umuhimu wake na una ugumu wake. Sisi kama Yanga mpaka sasa hivi ninavyozungumza na nyie, sisi hatuitazami Simba kama nyie mnavyoitazama waandishi. Sisi Yanga tunavyoitazama Simba ni tofauti na nyie wote waandishi mnavyoitazama. Sisi tunaitazama timu Simba kama timu tishio ambayo tunawania nayo ubingwa. That's number one. Sisi kama Yanga tunaitazama Simba kama timu tishio tunayowania nayo ubingwa. That's number one.